Kwingineko, kongamano la kusisimua kilimo limeingia siku yake ya pili hii leo huko Abuja, Nigeria, ambapo changamoto za fedha za kugharamia kilimo zimeangaziwa pakubwa. Pia jamii za wafugaji zimehimizwa kukumbatia mabadiliko yanayosababishwa na tabianchi ili kujilinda dhidi ya hasara kwa mifugo yao.
Raia wa mataifa mbalimbali barani walibeba mabango ya kutaka ahadi zinazotolewa mara kwa mara kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kusisimua kilimo kutekelezwa. Msafara huu ukifanyika mkabala na kongamano la kusisimua kilimo linaloendelea jijini Abuja, Nigeria. Mmoja wao ni Tumal Orto kutoka Marsabit. Yeye ni mmoja wa wanajamii waliokumbatia mbinu za kujilinda wakati wa majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
We are adapting through what we call time of plenty and the time of scarcity. We do what we call herd splitting so that most of your animals do not give birth during the long period drought between May to October, preferably.
I think the fixing of the pasture is out of question. That's a priority. If the two can be fixed, then in a sustainable manner, it is quite possible indeed to maintain the lifestyle of the pastoralist. But the government must come in at a state where they are able to incentivize marketing options for livestock.
Japo kuna juhudi za kuwalinda wafugaji kabla na baada ya majanga, Tumal anahisi juhudi hizo kwa wengi hutekelezwa wakati wengi wao washapoteza mifugo kwa wingi.
It's not easy sometimes to offload because they are willing to do so, but the levels of awareness creation at the community level is not there because most of these giant livestock keepers, they live away from the town centers, 50, 60, 70 kilometers. So the information sometimes do not reach them on time.
Aidha, masuala ya fedha za kusisimua kilimo na ufugaji licha ya mabadiliko ya tabia nchi ni kizungumkuti, kwani japo fedha zipo kwenye mabenki mbalimbali, wengi hawana ufahamu kuhusu namna ya kuzipata.
Unfortunately, if you look across Africa, there is a gradual decline in the extension services on the African continent. So this extension services, which would have been the perfect link to connect all of these ideas out there, all of these financing, billions of dollars we talk about, to the farmers that need them.
Yote tisa, kauli inayozidi kusisitizwa ni kuwa wakulima na wafugaji barani wanastahili kuhamasishwa hadi vijijini ili mijadala inayoendelezwa kwa makongamano kama haya izae matunda. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Abuja, Nigeria.